Brother Abraham.
Utakutana na habari ya Lutu akigombana au akiwa na malalamikano kati yake yeye na ndugu yake Ibrahimu.
And this is because of prosperity,
Na hii inatokana na habari ya mafanikio.
talking about the land and other things.
Walikuwa wakiongelea habari ya ardhi na vitu vingine.
But when you come to the book of Genesis chapter 37,
Lakini unapokuja pia katika kitabu cha Mwanzo hicho sura ya 37 ule mstari wa kwanza na kuendelea mbele,
verse 1 onward, you read about several brothers.
utaona baadhi ya ndugu kadhaa.
These are the sons of Jacob,
Hawa ni watoto wa Yakobo,
who also had their brother, that is Joseph.
hawa ambao walimchukia ndugu yao Isaka, Yusufu.
And that is also a kind of life that is not a harmonious life.
Lakini pia hayo yalikuwa ni maisha ambayo sio mazuri.
But when you come to the book of Numbers,
Unapokuja katika sasa kitabu cha Kutoka ile sura ya 12,
chapter 12, you find that when you come to the book of Numbers, chapter
Hesabu.
unapokuja katika kitabu cha Hesabu
12, you find that these two, Miriam and Moses and Aaron, sorry,
unakuta hawa ndugu wawili Miriam na Aaron
criticized their brother Moses.
wanaongea maneno mabaya juu ya ndugu yao,
And because they were feeling jealous of how the Lord was using Moses.
na walikuwa wakijisikia chuki kwa namna ambavyo Mungu alikuwa akimtumia kaka yao Moses.
But again, when you come to the book of Samuel, 2 Samuel,
Lakini unapokuja katika kitabu cha Samueli wa kwanza
you read the story of David's sons
unaona habari ya watoto wa Daudi,
who did not live together in unity.
wale ambao hawakuishi kwa pamoja katika umoja.
That is from the Old Testament.
Hii yote ni katika Agano la Kale.
It tells you the events of people who did not live together in unity, who did not cooperate.
Inatoa namna ya watu ambao waliishi pasipo umoja.
So we have so many examples of people or brothers who did not live together in unity.
Hivyo tuna mifano mingi sana ya ndugu ambao hawajaishi kwa umoja.
I have just mentioned a few.
Nimejaribu kutoa mifano michache,
And this is because of different situations in life.
na hii inatokana na namna tofauti ya maisha.
People did not understand each other in life.
Watu wanatokea kutokuelewana katika maisha.
But when you come to the New Testament,
Lakini tunapokuja sasa katika Agano Jipya
you find also several examples of disciples of Jesus Christ who also wanted to discuss a number of things.
tunaweza kuona hapa tunaona pia baadhi ya wanafunzi wa Yesu ambao walitaka kujadili baadhi ya mambo,
They also quarreled because they wanted to know who is greater than the other one.
kwa sababu walianza kugombana na kulumbana kwa sababu walitaka kujua kwamba ni nani ambaye anaweza akawa mkubwa kuliko mwingine.
You can find this from the book of Mark chapter 9, verse 33.
Unaweza kuona katika kitabu cha Marko ile sura ya 9 mstari wa 33,
Verse 33, but also the book of Luke 22, verse 23.
lakini pia kitabu kile cha Luka sura ya 22 mstari wa 23.
But also when you come to the book of Acts,
Lakini unapokuja katika kitabu cha Matendo ya Mitume
chapter 15, verse 36 to 41,
ile sura ya 15 na mstari wa 36 mpaka 41,
it tells you about the story of Paul and Barnabas who argued together because of something that they did not understand each other.
tunaona hawa bwana wawili
Paul and Barnabas.
Paulo na Barnaba ambao hawakuweza kukubaliana kwa baadhi ya vitu.
So they argued about something very important, who John Michael was.
Hawakuweza kukubaliana na baadhi ya vitu ambavyo vilihusiana na John Marko.
And therefore they argued one another.
Na hapo hawakuweza kuelewana.
Those are just a few examples to tell you about the people quarreling because of different reasons.
Hivyo ni baadhi ya vitu vichache ambavyo nimevionyesha kwamba watu wanaweza kutokuelewana kwa sababu ya vitu kadhaa.
But here, the author of this psalm
Lakini sasa hapa mwandishi wa kitabu cha Zaburi,
speaks about living in harmony.
mwandishi wa Zaburi anaongea kuishi kwa umoja.
But to understand this,
Lakini ili sasa uweze kuelewa hili,
we can read the book of
Cha Waefeso,
Ephesians chapter 4,
Efeso ile sura ya 4,
verse 1 to 6.
sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Ephesians chapter 4, verse 1 to 6.
Efeso sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Can you read if you are there?
Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na kwa upole, kwa uaminifu, mkichukuliana katika upendo na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Amen.
Amen.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Now, when we read these scriptures
So tunaposoma katika maandiko haya,
and try to bring together these verses,
tunajaribu kuleta pamoja sasa mistari hii
what we have read from the book of Psalms
vile ambavyo tumesoma katika kitabu cha Zaburi na katika kitabu hichi cha Waefeso.
and the book of Ephesians, we see that there are three reasons the author speaks about.
Tunaona kwamba ziko sababu tatu ambazo mwandishi anaziongelea.
The first author speaks about three reasons that makes us to live in unity.
Mwandishi wa kwanza anaongelea zile sababu tatu ambazo zinawafanya watu kuishi kwa umoja.
He says we need to live in unity or in harmony because we are brothers.
Anasema kwamba inatakiwa tuishi kwa umoja kwa sababu sisi ni ndugu,
We are Christians.
sisi ni Wakristo,
We are in the same family, the family of God.
sisi tunatoka katika familia moja, familia ya Mungu.
Therefore, we need to love one another.
Lakini pia na hii kupendana.
And we need to maintain that kind of unity which is needed.
Tunatakiwa kutunza hii aina ya upendo ambao unahitajika.
Why? Because we are born of the same spirit.
Kwa nini? Ni kwa sababu tumezaliwa kwa roho moja, yaani Roho Mtakatifu.
Now, when you come to the book of Ephesians, they also speaks the same thing.
Sasa tunapokuja katika kitabu cha Waefeso, mwandishi anaongea mambo yale yale.
He says we are born in the same family,
Tumezaliwa katika familia moja,
but also we are baptized by the same Spirit,
lakini pia tumebatizwa kwa roho ile ile,
but also we are refreshed by the same Spirit.
lakini pia bado sisi tunaongozwa na roho moja.
Therefore, we need to maintain that kind of unity.
Pia tunatakiwa kutunza ile aina ya ule umoja.
Now, when you read the book of Psalms,
Sasa tunaposoma katika kitabu kile cha Zaburi,
but also some of the books in the Old Testament,
lakini baadhi ya vitabu pia katika kitabu cha katika Agano la Kale,
you find that the Jews were walking together, going to Jerusalem to worship.
tunaona kwamba Wayahudi walikuwa wakitembea pamoja kwenda Yerusalemu kwa ajili ya kuabudu, wakiimba pamoja
They were singing together, together with their children,
pamoja na watoto wao,
and they were going to worship the Lord in Jerusalem.
na walikuwa wakienda kumwabudu Mungu huko Yerusalemu.
There is where you find the story of Jesus when he was the age of 12 years,
Na pale ndipo unaweza kupata ile habari ya Yesu Kristo alipokuwa na umri wa miaka 12, pale alipokuwa ameachwa kule hekaluni.
when he was left in the temple. And this is because it was normal for them to walk together as a family.
Na hii ilikuwa ni kawaida kwa wao kutembea kwa pamoja kama familia.
But when you read other scriptures,
Lakini unaposoma baadhi ya maandiko mengine,
then you find that they failed to maintain that kind of oneness.
tunaona kwamba walishindwa kuendelea kutunza ile namna ya kuishi kwa umoja.
They failed to maintain that kind of unity.
Walishindwa kutunza kule kuishi kwa umoja.
This is because of misunderstandings.
Hii inatokana na kutokuelewana.
And I know that
Na ninatambua ya kwamba
living in unity does not mean that you will agree in each and everything.
kuishi kwa pamoja haimaanishi kwamba tutakubaliana katika kila jambo,
But it seems that we need to maintain that kind of fellowship which God needs.
lakini inamaanisha kwamba tunatakiwa kutunza ile aina ya umoja ambayo tunatakiwa kuishi nao kama Mungu ambavyo anataka.
We